Unampitia 6 usiku, unashuka naye hapa, unakuwa ushanitonya, ushaniambia kwamba mtumishi nakuja na bosi leo, tunakesha mimi wewe mtumishi na bosi. Akifika hapo, mbona hapa sasa hapa ndo kwa mganga mwenyewe. Alafu tunakesha naye kwenye maombi mpaka asubuhi. Alafu namwambia sasa mambo yako yameshakamilika. Nenda kwa amani.
Amen.
Nenda kwa ujasiri. Gereza lilitikisika. Wakristo watakayesababisha matetemeko kwenye sehemu zao za kazi wako wapi? Wakristo watakaosababisha matetemeko kwenye sehemu za biashara wako wapi? Mungu ametupa mfano huu kuonyesha kwamba sio tu magereza, chochote ambacho kimekushikashika kinaweza kutetemesha mpaka mapingu yakakuachia. Sema amina. Fanya mpango wa kutetemesha kitu fulani kwenye mwili wako. Tetemesha kitu fulani, kata kata kata, kika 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 kika, tetemesha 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 kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa ya kuachilie.
Amen.
Haya mapresha pressure, sijui pressure, uzitetemeshe usiku mmoja, zote zinaondoka, unywe tena dawa za pressure.
Amen.
Kwa sababu umefunguliwa. Kwa hiyo tunataka tuombe maombi haya. Na wakati tunaomba maombi haya, huku tunatabiri, Bwana nifanye kuwa tajiri, Bwana nifanye kuwa mwanamke wa namna fulani, mwanamume wa namna fulani. Wakati maombi hayo unayapiga ya kutetemesha magereza, huku unatabiri ya kwamba Bwana, watoto wangu niliowazaa mimi na watoto hao, kama alivyosema Isaya, tutakuwa ishara na ajabu kwenye nchi. Bwana, mimi na watoto hawa tutakuwa vichwa, tutakuwa mkia. Mimi na watoto hawa tutakuwa juu, tutakuwa chini. Mimi na watoto hawa tutakuwa wa kwanza, tutakuwa wa mwisho. Upo katika maombi huku unatabiri, sema amina. Na tetemeko litaendelea kutokea kwa jina la Yesu. Linaanzia kwako, linakwenda kwa Sila, linakwenda kwa wafungwa, litakwenda nchi nzima kwa jina la Yesu Kristo. Angalia Ezekiel. Unaweza ukadhani ndio ibada hapa inakaribia kuisha, ndio imeanza. Mwambie jirani yako ibada ndio imeanza. Kwa hiyo kwa wageni hapa karibuni sana. Hapa ndio mahali penye neno. Kuna mzee mmoja, mzee sana, mzee sana, rafiki yangu anaitwa Mushi. Anambia wewe kipao ulicho nacho hatari. Kaambia mzee, tunashukuru sana Mungu. Na huyu Mungu aendelee kututumia. Sema amen. Angalia Ezekiel sura ile ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, sema amina. Sema mimi hapa. Sema mimi hapa. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Sema ndio. Maana wewe sio Ezekiel tena yule ambaye hajasoma hizi habari. Ezekiel alikuwa anapata kigugumizi kwa sababu alikuwa hajawahi kusikia wala kuona. Wewe sasa unasikia leo. Sema amina. Mifupa hii mikavu inaweza kuishi? Ndio, inaweza kuishi. Nami nikajibu, e Bwana Mungu wajua wewe. Alijibu kwa hekima. Akaniambia tena, toa unabii. Mwambie mtu fulani, ukiomba huku toa unabii. Unapoomba sio tu unalia, unatoa unabii. Ana alipokuwa anaomba akamwambia Bwana, ukinipa mimi mjakazi wako mtoto mume, mimi pia nitamchukua huyo mtoto mume nitampa Bwana, na wala nywele zake hazitapita wembe mpaka atakapofika kwenye nyumba ya Bwana, na huyo mtoto atakaa katika nyumba ya Bwana maisha yake yote. Sema amina. Mwambie jirani yako, omba maombi ya kutabiri. Mwambie mwingine, omba maombi ya kutabiri. Sio tu kazi yako, unajua Mungu unyonge wangu, unajua Mungu mimi mnyonge, mimi masikini, wewe unajua, najua ndio. Sasa unataka nini? Yesu alimuuliza yule kipofu, unataka nikufanyie nini sasa? Mwambie jirani yako, najibariki mwenyewe leo. Mwambie leo najibariki mwenyewe. Leo najibariki mwenyewe. Leo najibariki mwenyewe.
Yaani ninapoomba najitabiria. Ninapoomba najitabiria. Unatabiria wanao ya kwamba huyu mtoto ataolewa na mume wa maana, huyu mtoto ataolewa na mume mzuri, sio mume ambaye sura yake ni nzito haieleweki. Huyu mtoto. Sema amina. Sema amina. Kina mama acheni tu kulialia tu, mwanangu aolewe. Mtabirie kwenye maombi. Na ukiongea na mwanao kwenye simu, baada ya kuongea ongea mambo yake aelezea, bado unamwambia mwanangu nimekutabiria. Mama, umetabiria nini? Nimekutabiria uwe na afya njema, uwe ni mtoto mwenye akili, mwenye ufahamu, alafu uwe sio mtoto wa kawaida. Mama, unamaanisha nini? Sisi ni wana wa Mungu na wewe ni mwana wa Mungu. Akaambiwa Ezekiel, katika maombi yako pia tabiri. Alipotabiri nini kilitokea? Sikiliza. Sikiliza. Mstari wa 5. Mstari wa 4. Nami nikajibu, e Bwana Mungu ajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mwambie mtu fulani, hata kama unakwenda mahali ambapo mtu unamkuta kabisa yuko nyanga nyanga, ndembe ndembe, dhaifu, mwambie Bwana asema unaweza kuishi kwa jina la Yesu. Mifupa yako ipokee nguvu kwa jina la Yesu. Alafu maanisheni, sio unaongea mdomo umelegea legea, uoneshe kwamba umemaanisha na unaamini mpaka usoni. Unamwambia mpendwa, usiogope. Alafu yuko pale chini amelala, unamnyanyua, unamwambia kwa jina la Yesu Kristo, ile nguvu ambayo ilishuka siku za Ezekieli na mifupa mikavu ikaishi, natamka juu ya mifupa yako, natamka juu ya mishipa yako, natamka juu ya kifua chako, natamka juu ya kichwa chako, lazima uishi mpendwa, mwili wako ujengeke tena, afya yako ijengeke tena, nguvu zako zirudi tena, lazima uwe mtu. Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Nasema Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Na atalitimiza. Nasema atalitimiza. Akaitabiria mifupa akiwa katika maombi, anaiambia nyinyi mifupa mnaishi, hali yenu ya ufu imeondolewa, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kufunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi akatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, malizia wewe.
Tetemeko la nchi.
Na tazama, malizia wewe.
Tetemeko la nchi.
Lazima tuombe na kitu kitokee.
Amen.
Sema amina. Na tazama, tetemeko la wapi? Tetemeko la wapi? La nchi likatokea. Na tazama, tetemeko la nchi likatokea kwenye mstari wa 7. Na ile mifupa ikaanza kufanya nini? Ikaanza kufanya nini? Ikaanza kufanya nini? Kuna mchumba mtu fulani anasogea sogea, anajisikia kuwashwa hivi, anasogea, anakujia karibu, anaanza kuuliza, dada, mambo? Tubadilishe namba. Anakusogelea, mwache asogee. Nasema mwache asogee. Usimkemee kumwambia kwa jina la Yesu mzinzi wewe. Mwache asogee. Namba yangu ya nini? Kuna mifupa inakusogelea. Nasema kuna mtu anakusogelea. Kuna mtu anakusogelea. Anaanza kujenga urafiki na wewe ili kwamba na yeye pia afanye biashara kama wewe. Usianze kuwa na kinyongo na kuanza kusema tazama nataka kuiga biashara yangu. Huyo mtu Bwana anataka amlete katika Kristo, na huwezi kujua atabarikiwa kiasi gani. Sema amina. Sema amina. Kuanzia leo unapoomba tabiri. Tabiri. Sema amina. Sema amina. Si unabaki tu na maombi, Bwana, Bwana, Bwana. Nini? Nini hasa? Shida yako nini na huyu Bwana? Tabiri kwamba natabiri mwaka huu hautapita, hawa wajukuu zangu watakuwa wamepata watu wa kuwaoa. Mwaka huu hautapita, hawa watoto wangu watakuwa wamepata watu wa kuwaoa. Mwaka huu hautapita, hii biashara yangu itafanikiwa. Mwaka huu hautapita, Mungu akubariki. Mwaka huu hautapita, hii kazi itaongezewa mshahara na jina la Bwana libarikiwe. Maana tulipokuwa katika maombi juzi tuliomba kwamba watu waongezewe mishahara, na Mheshimiwa Rais kwenye kampeni akasema ataongeza mishahara. Sema amina. Mishahara ikiongezeka na fungu la 10 inaongezeka.
Mwambie jirani yako mishahara ikiongezwa fungu la 10 inaongezeka. Unafikiri na kuombea kwa mchezo? Kwa sababu najua ukiongezewa na miogo imeongezeka. Sema amina. Sema amina. Na itaongezwa. Nataka nikwambie itaongezwa. Kama dirisha la walimu limeshafunguliwa. Sasa walimu mlioko hapa wote nendeni mkaombe kazi, mchukue kazi serikalini. Mshahara mnono. Alafu siku hizi mshahara serikalini tarehe 24 25 ushapokea. Sio kwa private mpaka 30 zinachelewa kuja hapa kanisani. 24 25 watu tayari wameshatia zigo lao mifuko. Uliza wale kazi wakwambie. Kwa sababu Bwana amefanya kitu juu ya nchi, kwa sababu tupo kwenye uchumi wakati nchi hii inazidi kwenda juu na itapaa kama tai, itakimbia kama kurungu. Sema amina. Mwambie nakimbia nao kama kurungu, sema amina. Napaa nao kama tai, sema amina. Wewe nchi inakimbia, umekaa tu unakuwa mzito, usituletee uzito hapa. Sisi ndio tunakwenda. Nchi inapaa na tunapaa. Nasema tunapaa. Unajua ni ujinga mtupu kila siku kujivunia vunia mataifa ya watu wengine. Ni ukoloni tu. Yaani mimi niko New York, niko Texas, kwako huko. Unanyenyua Marekani umepewa kwa kubeti. Umecheza green card ndio umepewa uraia. Umebeti. Alafu ndio unajifanya eti New York wameendelea. Unafikiri wameendelea hivi hivi? Walijikamua. Wewe leo ukipita pale Ubungo mwenyewe kama ndio dereva unaendesha gari mara ya kwanza unaweza ukapotea upite wapi. Na ukikosea tu umeenda external. Mambo yalivyo bam bam. Tuko tunaona kwa wenzetu sasa life. Na ninakuombea usife mpaka treni imeanza kufanya kazi ya umeme. Inatembea kilomita 160 kwa saa kutoka Dar mpaka Moro nyumbani kwetu tutatumia kama dakika 80 tu. Yaani nikikaa pale station ta na hesabu dakika 80 mzee niko Morogoro. Kwa hiyo Jumapili zingine nitakuwa natokea Morogoro moja kwa moja kuja huku Zanzibar. Sihitaji kusafiri Jumamosi. Naondoka na treni yangu ya saa 10 usiku. Naingia Dar pale saa 11 au naondoka na treni ya saa 11, naingia Dar saa 12 dakika 20, nafika bandarini napanda boti saa 2:30 niko hapa. Napiga injili nikimaliza napanda boti yangu ya saa 10, nafika Dar saa 11:30, baada hapo na kwenye treni saa 12, saa 1:30 na niko na mke wangu tumetulia. Sema amina. Sema amina. Na kule pia unaanzisha huduma nyingine. Unafika saa 1:30 hata mke wangu bado ana nguvu tena kwenye kanisa. Unapiga tena huduma. Unajua kuna watu wanakataa vitu ambavyo vitatupa pesa. Unajua watu wanakataa ya mambo hawajui cha kufanya. Mimi naifurahia hiyo kukaa kwenye basi masaa 5 mpaka Morogoro. Unasikia mpaka kiuno kinakuuma. Ukiendesha hata gari yako mwenyewe masaa 3.5 4 mpaka miguu inataka kuvimba. Utakaa kwenye mwendo kasi, sema mwendo kasi. Kwa dakika 80 da Moro. Nyie mlikuwa mnakwenda Mwanza masiku 3 mpaka pa kuoga hamna. Unafika huko watu wanaona kama umetoka porini. Kumbe umetoka Mwanza town. Sasa hivi kutoka Mwanza unahesabu masaa. Mwanza Dar ni kilomita 1200 kitu kama hicho. Sasa gawanya hapo kwa 160, masaa mangapi? Masaa 6. Yaani mtu anakwambia naondoka tena saa 12, saa 7 mko naye Dar. Haya si maajabu? Hayo sio maajabu? Lakini unapanda gari unakwenda Kigoma. Wewe unajua brother Clever. Lazima mkalale mahali fulani. Lakini ikija hiyo tunakubaliana tu. Unatoka zenu Mwanza, Kigoma, masaa 6 7 huko Dar es Salaam, unapanda boti siku hiyo hiyo unafika Zanzibar. The same day unakuja kulipa mahari Zanzibar. Na the same day unageuza na mke wako. Sasa uchumi kwa nini usikue wakati huo? Utalii utapanuka sana. Sasa wakati mwingine ukisikia watu wanagoma goma unaweza kusema ni hao wafanyabiashara wa mabasi hao wanataka kuleta figisu figisu kwa sababu wanajua biashara yao itakufa. Mtu mmoja kwa biashara akaniambia, biashara haiwezi kufa. Treni zitakuwa ngapi? Treni zitakuwa kama 2. Nikamwambia 2. Ndege zimenunuliwa kaburi 11. Treni zikinunuliwa 10 nyinyi mmekwishilia mbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unatamani kama ungezaliwa leo ili ufaidi vizuri. Na hata wakati unasikitika kwa umri mkubwa ulionao, kwa sababu sasa mambo nitayaona mpaka lini?
Unatamani uendelee kutambaa. Jamani, mimi nimetembea kwenye dunia, nimeona watu wanavyoishi. Lakini yale yote hayajashuka kutoka mbinguni, kuna watu wamefanya kupitia mwongozi wa Mungu. Na sisi lazima tufanye kwa jina la Yesu. Nasema lazima tufanye. Kwa hiyo tabiri, itabirie nchi amani wakati wote. Itabirie nchi maendeleo wakati wote. Itabirie nchi ulinzi, tabiria familia yako. Na lile tetemeko likija linasogeza vitu. Nisikilize, kuna vitu vitakusogelea ambavyo hujawahi kuwa navyo. Oh, mchungaji, sina kingamuzi, kitakusogelea. Sina CCTV kamera, zitakusogelea. Oh, sina gari. Mbona wewe unanukia gari sasa hivi kama hujaipata? Halafu wasichana mnavaa vizuri kama nyinyi, mnakosaje magari? Gari hapa Zanzibar za milioni 3, milioni 4. Nunueni magari. Nunua katoto chako ka ST, unawapakia wapendwa wengine watatu wanne, mnakuja kanisani. Milioni 6 hapo unapata Zanzibar. Pote kule kuna jaa magari ya wapendwa. Waliokuwa wananukia magari sasa wana magari. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako kuna kitu kinanisogelea. Na haya maombi lazima tukayaombe. Nasema lazima tukayaombe ili vitu vitusogelee kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Uko tayari? Nasema uko tayari? Nasema uko tayari? Hebu simama, anza kutabiri kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutabiri na unasema maombi haya kuanzia leo lazima mapingu yakatike, magereza yatetemeke, vifungo vikatike. Inua dua kwa jina la Yesu. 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 Kila kitu kitakwenda kukaa sawa. Kuna vitu vitakusogelea, kuna vitu vitakufuata, kuna vitu vitakusogelea na mambo yatakuwa tofauti kuanzia leo. Mwambie Bwana Mungu wa Israeli, nataka vitu vinisogelee, vitu vinisogelee, vinakusogelea, vinakusogelea. Unaomba huku unatabiri, unaomba huku unatabiri, unamwambia shetani ndio bye bye, hautaweza tena kugusa maisha yangu, maana tetemeko linalokuja linatikisa kabisa kila namna ya mikosi, kila namna ya balaa inaniondokea, na baraka zinanijia, mafanikio yananijia, maendeleo yananijia. Kuna tetemeko linakuja, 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 kuna tetemeko linakuja. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Sema amina. Mwambie mtu fulani kuna vitu vinanisogelea. Maombi hayo hayataacha maisha yako. Nasema hayataacha maisha yako kama yalivyo. Hayataacha maisha yako kama yalivyo. Maisha yako yatabadilika. Maisha yako yatageuka. Maisha yako yatapanda kwa jina la Yesu. Sema amen. Mungu awabariki. Watu wa sifa jipangeni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wa kwenda kumsifu Bwana. Endelea kuweka moyo wako wazi tukamsifu Bwana. Amen. Tetemeko lipo. Amen. Linaleta vitu, si ndio? Tuimbe tumepona,